Shughuli za Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo mkoani Ruvuma unazozindua leo kwa kuanzia zitaongozwa na ndaki ya misitu. Ndaki ni jina la Kiswahili sasa, kama vile college kwa wenzetu, college siku hizi inaitwa ndaki, na mkuu wa college, mkuu wa chuo anaitwa rasi wa ndaki. Kwa hiyo mheshimiwa hapa ni rasi wa ndaki. Kwa hiyo tuanze Kiswahili kinakuwa. Kwa hiyo shughuli za hapa zitaongozwa na rasi wa ndaki wa ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii, na zitafuatiwa na vitengo vingine ndani ya SUA kuendeleza taaluma zinazotolewa chuoni kwetu hapa mkoani Ruvuma. Ni matarajio yetu kwamba baada ya miaka michache Ruvuma kutakuwa na campus ya SUA yenye idara na vitengo mbalimbali vilivyopo katika chuo chetu kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro. Hiyo ni ndoto yetu kubwa ambayo tunaamini kwamba kwa ushirikiano wenu tunaweza kufikia. Nia tunayo kubwa sana, na uongozi wa chuo umeonyesha nia kubwa sana, na kwa kasi hii ya Mheshimiwa Rais wetu, na imani tukitoka hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atatupiga pressure ya kutisha kabisa kuonekana tunakuja. Nadhani simu yake kwenda kwa mkuu wetu wa chuo itakuwa ni kubwa sana, itatusaidia na yeye kutusukuma kwamba tusije tukaondoka hapa tukajisahau. Tumetoa commitment kubwa na tunatakia baada ya muda mfupi tuanze kuonekana hapa Songea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeitanguliza ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii kuja Ruvuma kwa kuzingatia umuhimu wa mkoa huu katika masuala ya misitu, usimamizi wa wanyamapori na utalii kwa taifa letu la Tanzania. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na uwekezaji mkubwa kwenye uanzishaji wa mashamba ya miti kibiashara mkoani Ruvuma. Uwekezaji huo umewahusisha watu binafsi kwenye mashamba yao, wawekezaji toka nje ya nchi na taasisi mbalimbali. Kwa Tanzania na eneo lote la Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, SUA inaongoza kwa kuwa na wataalamu wa hali ya juu waliobobea katika fani ya misitu. Hiyo ni sifa kubwa sana katika kusini mwa Afrika. SUA inaongoza kabisa, tuna wataalamu wengi mno. Ndiyo maana tumewatanguliza wataalamu wa misitu huku ili waweze kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wawekezaji wengine na kuanzisha mashamba ya miti ya mfano ili wengine waweze kuiga. Tunawashukuru sana kwa kutupatia eneo la Ifinga wilayani Madaba kwa ajili ya kupanda miti. Katika msimu ujao wa upandaji miti tumejiwekea lengo la kupanda angalau hekta 200 kama tutaweza za misitu, na tutaongeza ukubwa wa eneo hilo kila mwaka ili tuweze kuwa na shamba la miti lililoendelevu na la mfano la wengine kuweza kuiga. Tunaamini kwamba kwa msaada wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi ifikapo mwezi Januari 2018 ambapo ndipo upandaji miti unapofanyika huku Ruvuma, taratibu za kumilikishwa eneo la Ifinga utakuwa umekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilayani Nyasa fursa za utalii ni kubwa sana. Tunaelewa kwamba mkoa umejipanga ipasavyo ili kukuza utalii pembezoni mwa ziwa Nyasa na katika wilaya nyingine. Ndiyo maana tumeomba eneo kwa ajili ya kuanzisha shughuli za kukuza utalii wilayani Nyasa. Tutashukuru mkitupatia eneo tuliloliomba ili wataalamu wetu wa fani ya utalii waweze kushirikiana na mkoa katika kukuza utalii mkoani Ruvuma na Tanzania kwa ujumla. Aidha, wilayani Tunduru tumeomba eneo kwa ajili ya shughuli za usimamizi endelevu wa wanyamapori ili wataalamu wetu wa fani ya usimamizi wa wanyamapori wakishirikiana kwa karibu na uongozi wa wilaya na wa mkoa kwa ujumla waweze kuboresha fani hiyo kitaifa na kimataifa kwa kupitia mkoa huu wa Ruvuma.